Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Naam, barabara kabisa. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha. Maneno kuntu kabisa hayo kama ambavyo vijana wameimba. Nami niseme hakika ni lugha inatutambulisha. Karibu sana mtazamaji katika Lulu za Kiswahili, kipindi kinachokupa fursa maridhawa kabisa ya kujua historia ya lugha ilikotoka, namna inavyotumika na wapi inakoenda. Leo kama unavyoona katika runinga yako ni kwamba tunazungumza siku ya Kiswahili duniani ambayo imepitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na elimu, sayansi pamoja na utamaduni, nikimaanisha UNESCO. Bila shaka tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 ni siku ambayo haitasahaulika kwa sababu itakuwa ni siku ya kukumbukwa na Watanzania wote pamoja na wadau wote wa Kiswahili kwamba sasa rasmi Kiswahili kimepitishwa. Ana.
Unajua kwa nini nimeamua kupendeza sana? Kwa sababu ni sherehe. Binafsi najivunia lugha adhimu ya Kiswahili, na wengi huwa nawaambia mimi ni mshititi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nimependeza kwa sababu ni sherehe.
Sawa sawa.
Mpaka tarehe 7 mwezi wa 7 hapa nyumbani huwa ni maarufu kama siku ya Sabasaba.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi tuna sherehe kubwa zaidi kwa sababu tunasherehekea siku ya Kiswahili. Kutambulika na dunia si jambo dogo.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio maana leo nimeamua kuvunja kabati.
Kupendeza. Hakika labda wageni watu wame, jamani, Ana amependeza hajapendeza?
Jamani. Wasije wakawa wananipaka mafuta mgongo wa chupa.
Amependeza bana.
Kwa hiyo najivunia lugha yangu adhimu ya Kiswahili.
Unajivunia lugha ya Kiswahili. Na tarehe 7 hiyo hiyo Ana pia ni siku nzuri sana kwa sababu mwaka 1954 Baba wa Taifa pamoja na wale wazee watano waliazimia kwa pamoja kabisa kwamba hii ndio itakuwa lugha yetu ya kutuunganisha na ya kutumia katika harakati za ukombozi. Kwa hiyo hakika hii tarehe aliyeipendekeza na aliyechagua amefanya inavyotakiwa.
Hakika kabisa.
Hakika kabisa.
Mimi nataka kujua kutoka kwa wageni wetu, Dr. Musa Hans pale kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini Dr. Isaya Lupogo kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Sasa bwana mmoja kaweka cha, mwingine hajaweka. Nataka kujua kwani kuna tofauti jamani, Dr. Isaya?
Naam, kuna tofauti japo si mada yetu leo. Nimeandikia pia makala,
Ndio Kiswahili chenyewe hicho, mimi nataka kujua tofauti.
nimeidadavua kwenye makala kwa marefu na mapana, lakini kwa ufupi tu kwamba majina huwa yanapendekezwa na watu. Kwa hiyo mimi ninaitwa Isaya Lupogo na huyu anaitwa Musa Hans. Ukihoji kwa nini Isaya Lupogo, ni ngumu sana kupata majibu ya kisayansi ambayo yatakuridhisha, kwa sababu kwenye lugha tunasema kwamba lugha ni nasibu. Hakuna uhusiano kati ya jina la kitu na kitu chenyewe. Kwa mfano ukiuliza leo dirisha, dirisha lenyewe kama dirisha na neno dirisha hakuna uhusiano. Kwa hiyo sisi tunajiita Chuo Kikuu Mzumbe na hawa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni majina. Sisi tumeamua kujiita hivyo na wao wameamua kujiita hivyo.
Ni majina.
Naam.
Lakini ana kwenye majina pana shida.
Ehe. Kwa nini?
Kwa sababu mara nyingine watu tunakopa majina au tunachukua majina ya wenzetu na tumia. Nakumbuka Dr. Ayubu Rioba siku moja alikuwa anatufundisha. Nadhani ulikuwepo.
Nakumbuka kabisa.
Tuliambiwa tutaje kila mtu jina la mtoto wake, majina yote yalikuwa ya Kimagharibi.
Na tulikuwa hatujajua, kwa hiyo tukawa tunataja, tunajivunia. Mwingine anasema mwanangu anaitwa Brian, mwingine anasema mwanangu anaitwa Chris.
Adamson.
Akasema yani nyinyi wa hivi karibuni mlipewa majina hayo ya kimagharibi na nyinyi mnaendelea kuwapa watoto wenu majina ya kimagharibi, hamna anayejivunia majina ya nyumbani kwao.
Siku moja itabidi tufanye hiyo mada. Ukienda Mbeya bwana, majina Ndendekisi.
Kweli.
Si nasikia kuna siku moja kulikuwa na lifti imetengenezwa kwa mara ya kwanza. Watoto waliozaliwa siku hiyo mwaka lifti.
Kweli inabidi tuiondoe hii dhana. Ndio maana mimi mtoto wangu wa mwisho nimemwita Itazako. Ukiuliza Itazako haina,
Aha. Na waliotangulia umewapa majina ya kimagharibi.
nimeunganisha jina langu, jina la mke wangu na tarehe aliyozaliwa. Unaona tutapata jina zuri tu.
Safi sana.
Hiyo shida. Baadaye itabidi tukuone tuone kama tutanani. Sasa turejee kwenye mada ya msingi. Tunaona shirika la Umoja wa Mataifa limeitambua sasa UNESCO imepitisha siku ya Kiswahili duniani. Natamani ana kujua kwamba itakuwa inafanyika kila nchi ama tutakuwa tunaenda mahali. Natamani siku hiyo itakapofanyika kwa mara ya kwanza lazima niwepo.
Na sisi kwetu ni sherehe kubwa wanalulu.
Itakuwa ni sherehe kubwa sana wanalulu za Kiswahili. Ni vitu tumevipigania kwa muda mrefu sana. Jamani, nafikiri hata sisi tunatakiwa tupewe kongole kidogo. Tumepigania sana hivi vitu.
Kabisa kabisa.
Tuanze na Dr. Hansi.
Unalionaje hili? Kwa sababu kwa kweli tumelipambania kwa muda mrefu, hatimaye leo limetufikia.
Nashukuru kama ulivyosema, kwanza imeanza na juhudi za Mwalimu, na bahati nzuri hata hilo andiko lenyewe limetoa usuli na limeeleza wasilisho limependekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katolewa usuli pale sababu iliyofanya hivyo. Lakini hoja ya msingi ya tarehe 7, kwa nini tarehe 7 hii ambayo umeigusia kwamba ni tarehe ambayo Mwalimu Nyerere akiwa mwenyekiti wa tano alitangaza rasmi kwamba sasa Kiswahili ni lugha ya umoja. Na umoja hapa ni wa daraja mbili. Ulikuwa ni umoja kwanza wa rangi. Watu wa Tanganyika wakati ule palikuwa pana watu ambao ni wazungu, wa Afrika na watu wa Asia. Kwa hiyo ndio ile dhana ya kura tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni umoja wa watu wote bila kujali rangi zao, wote ni Watanganyika. Lakini daraja ya pili ya umoja ya Mwalimu pale ilikuwa ni umoja kwa Watanganyika wenyewe sasa. Yule Matumbi na mtu wa kule Kibaha Boko Mnemela kijijini kabisa kule wanaweza kuoana, wanaweza kushirikiana na kadhalika. Watu wa Singida kwa mfano na watu wa kule Siha wanaweza kukutana na wakashirikiana. Huyu ni umoja pia wa Tanganyika kwa maana ya utaifa wao. Kwa hiyo nafikiri ni dhana nzuri sana. Sasa baadaye imekuja tena kutana na hii ya umoja ya Sabasaba ya biashara ya kimataifa kama alivyosema Ana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri na ni hatua kubwa sana.
Sawa sawa.
Watanzania tujivunie, lakini hasa tumshukuru Mwalimu alipoanzia. Duru za Kiswahili imefanya kazi yenu pia.
Kabisa kabisa.
Mimi natamani kujua kutoka kwa Dr. Isaya, kwanza nipate hisia zako kuhusu dunia kuiweka siku ya Sabasaba kama siku ya Kiswahili. Ni sherehe kubwa. Kwako hisia zako, na hii pengine inaleta taswira gani sasa kwa Watanzania wenye Kiswahili wenyewe katika kutazama fursa siku za usoni?
Asante. Kwanza ni kama ambavyo imesemwa na Daktari Hans na Victor, ni jambo zuri, na tukumbuke tu kwamba tukipata usuli tu kidogo wa masuala ya Umoja wa Mataifa kuteua siku kwa lugha fulani, tukumbuke si jambo dogo. Hii Kiswahili ni lugha ya saba kutengewa siku rasmi na Umoja wa Mataifa. Lugha nyingine sita ni Kiingereza. Kiingereza kinaadhimishwa kila siku, kila tarehe 23 mwezi wa 4. Kuna Kifaransa tarehe 20 Machi, kuna Kiarabu tarehe 18 Disemba, kuna Kihispaniola, Kispanish nayo ni tarehe 23 Aprili. Kuna Kifaransa tarehe 20 nadhani. Kwa hiyo kuna lugha sita ambazo zimetengewa siku. Kiswahili ni lugha ya saba. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ni tukio, ni jambo kubwa sana. Lakini pia tukumbuke tu kwamba anayetoa hiyo siku, aliyetenga hiyo siku ni Umoja wa Kimataifa. Kumbuke kwamba Umoja wa Kimataifa ni dunia. Dunia ina mpaka sasa hivi rekodi inatuambia kwamba dunia ina nchi 195. Na Umoja wa Mataifa nchi wanachama ni 193. Kasoro nchi mbili tu. Kwa hiyo sasa hili ni tamko la dunia. Si kwamba ni tamko tu la kachombo kadogo, ni la dunia. Kwa hiyo kwetu sisi Watanzania ni furaha, kama ambavyo Ana amesema, japo wengine hawataki kukubali, lakini ukweli tutabaki kwamba Tanzania ni chemichemi ya Kiswahili. Na ndugu yangu Majidi, wakati ninakuja huku, kuna ndugu yangu anaitwa Majidi Mswahili amesema, bwana, naomba mambo mawili usisahau kuyasema. La kwanza, tuandae maandamano ya amani au ya kongole kwa ajili ya kutoa pongezi na kushukuru kwa jambo hili.
Itabidi tuende jeshi la polisi tupate kibali.
Alafu jambo la pili amesema maadhimisho ya kwanza. Maadhimisho ya kwanza yeye anapendekeza yafanyike Tanzania kwa sababu kama ambavyo tunajua Tanzania na hata usuli ametoa usuli wa andiko lenyewe 77 vitu kama Kwa hiyo tungeiomba dunia basi kilele kiwe Tanzania.
Kabisa. Sababu hiyo tarehe 7 yenyewe ndio msingi wenyewe kabisa. Kabisa. Bila shaka hilo na sisi tutalipambania ili Ana, nadhani tulichukua hilo kama ajenda yetu tunavyoingia 2022. Sisi ni kusema hii siku tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022.
Iwe Tanzania
Kwanza angalia itakavyokuwa vizuri. 7 7 na huku 2 2.
itakuwa nzuri sana. Mimi naamini wenye mamlaka wanatutazama na wanatusikia, na sisi tunaibeba hii ajenda.
Iwe kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Hakika kabisa naamini watatusikia na hilo litawezekana.
Sawa, nikiongezea kwa Dr. Lupogo pale Ana, pia hii sio tu kwamba ni lugha tu ya saba katika Afrika, nadhani Dr. atanisaisha.
Ndio.
Bila shaka ni lugha pekee ya Kiafrika sasa kutambulika.
Yes, kabisa. Lugha katika Afrika ni lugha pekee, kwa sababu hata hizo lugha sita nilizozitaja, Japo pia
Ziko nje ya Afrika.
Nchi zina unasaba wa
Dr. Hansi ukimuuliza kuhusu Kiarabu hapa tunaweza tukawa na mjadala mkubwa sana.
Kwa kweli ni mjadala mkubwa kwa sababu Dr. Hans, mi nilienda Cairo nikakaa miezi miwili na kule wana asili ya Uarabu. Wao wanauliza Afrika mnaendeleaje? Yaani hawaamini kama wao pia ni sehemu ya Afrika. Na hata ukisogea nchi za mbele zaidi ambazo zinapakana na Misri ambazo na wao wana asili ya Kiarabu na wanazungumza Kiarabu, hawaamini sana kama wao ni Waafrika, japokuwa tunafahamu ni Waafrika kimipaka. Kwa hiyo kweli hili lina mjadala mkubwa sana.
Dr. Hansi aseme neno hapo.
Mimi nafikiri si swala tu la mjadala wa hapa, ni mjadala mpana wa Afrika pia. Na kwa mfano kwa sababu ukienda kule kwenye Umoja wa Afrika wenyewe sasa mtazamo utakuwa ni tofauti. Mimi niliwahi kuwa kwenye mkutano mmoja wa Akalan, nikawa nimezungumzia hiyo hoja kwamba Kiswahili ndio lugha ya kwanza Afrika. Wakawa wananishangaa. Ya kwanza Afrika unamaanisha nini? Yaani Waafrika ni kina nani? Yaani hilo swala ni kidogo ni mimi nilijaribu kuelezea hiyo dhana ya Uafrika ambayo unaizungumzia wewe, lakini pia Waafrika ni zaidi ya Misri.
Sasa uliojibu nini?
Kuna hizo nchi nyingine za Afrika ambazo zinatumia pia lugha ya Kiarabu.
Arabu.
Kwa hiyo kwa sababu sisi lengo letu ni kujenga nyumba moja, huwa hatuna sababu ya kugombea vichwa. Kwamba Kiswahili kuwa lugha ya kwanza, kuwa lugha ya pili Afrika itakuwa sio sababu ya kutugawa sisi. Kwa hiyo muhimu nafikiri ni lugha kubwa Afrika. Mimi napenda sana kutumia zaidi. Ni lugha kubwa Afrika ambayo inabeba ule utamaduni wetu wa Kiafrika.
Lugha kubwa Afrika.
Kwa sababu baada ya hapo ukianza kuwatenga, unajua lugha ni zaidi pamoja na uchumi. Kwa hiyo uchumi ambao wenzetu wa Arabu nafikiri uchumi kidogo umewainua na kuweka kwenye ile hatua ambayo wamefikia. Lakini kwa sababu lengo letu wote ni Afrika, hatuwezi kusema huyu sio Mwafrika, sisi ndio Afrika. Lengo ni kujenga nyumba moja ya Afrika.
Lakini Waarabu si wa Afrika pia.
Waarabu ni Waafrika ndio, japokuwa wenyewe kidogo wana, ila ni Waafrika. Ukiangalia kimipaka, Misri ni Afrika na zipo nchi nyingine, Libya kwa mfano pia ni Afrika, Algeria ni Afrika na
Libya.
Tunisia ni Afrika.
wanazungumza Kiarabu sehemu kubwa.
Libya ni Afrika, si ndio?
Wote ni Waafrika, sisi wote ni Waafrika na sisi wote ni kitu kimoja
Sisi wote ni Waafrika. Ndio maana kabisa, ndio maana hata ukiangalia zile wakati wa harakati za kupigania uhuru tulikuwa tunasema kwenye zile ahadi za mwanatano zile. Mimi mkongwe kidogo
Sawa sawa.
tulikuwa tunasema moja ya ahadi ya mwanatano ilikuwa anasema sisi sote ni ndugu na Afrika ni moja.
Yeah.
kabisa.
Sio ahadi ya ngapi, tutaenda baadaye kuangalia.
Na hata hivyo, hata ukiangalia lugha yenyewe ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu, yako maneno ambayo yamekopwa kutoka kwenye lugha ya Kiarabu kuonesha kwamba sisi ni ndugu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi pia naungana na Dr. Hans anavyosema Kiswahili ni lugha kubwa, ndio sentensi sahihi zaidi kutumia.
Kabisa. Sawa sawa. Basi nashukuru na mtazamaji wa TBC1 kipindi Lulu za Kiswahili, na leo tunajadili kuhusiana na siku ya Kiswahili duniani, na kama nilivyosema hapo awali tarehe 23 Novemba mwaka 2021 itakuwa ni siku ya kukumbukwa sana, kwa sababu ni siku ambapo bila shaka Kiswahili sasa kinatambulika duniani kote, kwa sababu kila mtu atakapoingia katika tovuti, atakapoingia katika taarifa mbalimbali atakutana na katika UNESCO atakutana na taarifa za lugha ya Kiswahili. Ndio maana sisi leo kama alivyosema mwenzangu Anna Mwasioke, hii tunaweza tukaita sherehe. Mapema nimezungumza na balozi wa Tanzania nchini Ufaransa ambaye pia yeye ni mwakilishi wa kudumu UNESCO. Hebu tumsikilize anatuambia nini, alafu tutarejea hapa kwa ajili ya kuendeleza mjadala wetu.
Naitwa Samuel Shelukindo, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Ufaransa, lakini pia ni mwakilishi wa kudumu katika shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni lililoko hapa Paris. Siku ya tarehe 23 mwezi Novemba mwaka huu 2021, mkutano mkuu wa UNESCO ulipitisha pendekezo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuwa na siku ya Kiswahili duniani ambayo itakuwa inasherekewa kila tarehe 7 mwezi Julai. Hatua hiyo ni hatua kubwa sana katika kukuza lugha yetu ya Kiswahili, na kwa kweli pendekezo liliungwa mkono na nchi nyingi sana, nchi za kutoka kusini mwa Afrika na nchi za Afrika Mashariki, lakini na nchi nyingi za wanachama Umoja wa Afrika na nchi nyingine vile vile kutoka mabara mengine duniani. Kwa hiyo kama mnavyojua, Kiswahili kilipitishwa mwaka 2004 na Umoja wa Afrika kama lugha ya kufanyia kazi Lakini mwaka 2018 vile vile Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ilipitisha Kiswahili vile vile, lakini Kiswahili kimekuwa vile vile kitumika katika jumuiya yetu Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana, na mchakato huu kwa kweli ulienda vizuri baada ya sisi kuwasilisha kwanza katika kundi la Africa Group, likapitishwa na kuungwa mkono, lakini baadaye tukaenda katika bodi tendaji ambayo wanaita executive board, vile vile wakakubali pendekezo letu, na baadaye kukawa kuna kamati mbalimbali ambao waliangalia pendekezo hilo wakalipitisha, na baadaye sasa tarehe 23 ndio tukafikia tamati na mkutano mkuu huo ukapitisha azimio hilo. Kwa hiyo kwa kweli sasa ni fursa kwa kweli kubwa, fursa kubwa kwa Tanzania, fursa kubwa kwa nchi yetu kwamba sasa tutakuwa tunaweza vile vile kuwa na walimu. Tunachokufanya sasa hivi ni kufundisha, kuwa na walimu kwa kweli ambao wanaweza wakafundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni, yani kufundisha Kiswahili, Kiingereza wanasema as a foreign language. Kwa maana hiyo basi ni fursa ya kuwa na walimu wengi, lakini fursa ya kuwa na wakalimani, kwa sababu hii ni hatua ya kupeleka Kiswahili katika kuwa moja ya lugha za Umoja wa Mataifa. Lakini Kiswahili pamoja na Kiswahili ni lugha chache sana ambazo zinasherekewa, zina siku ya kusherekewa duniani, na hizo ni zile lugha ambazo zinatumika katika Umoja wa Mataifa. Kwa mfano Kiarabu ni tarehe 18 Disemba, Kichina ni tarehe 20 Aprili, Kiingereza ni tarehe 23 Aprili, Kifaransa tarehe 20 Machi, Kirusi tarehe 6 Juni, Kispanish ni tarehe 23 Aprili. Sasa baada ya hizo lugha kuna lugha mbili tu sasa hivi ndio zimepewa hiyo heshima, nayo ni Kireno tarehe 5 Mei na sasa hivi Kiswahili tarehe 7 Julai. Kwa hiyo hii kwa kweli ni historia tumeiandika, lakini vile vile ni fursa kubwa. Lakini hiyo tarehe 7 nadhani hii kwa kutoa tu historia, kwa nini tarehe 7? Tarehe 7 kwa sababu tarehe 7 mwezi Julai mwaka 1954 muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio alianza kutumia Kiswahili rasmi kama lugha ya kujaribu kuwaunganisha Watanzania wote katika harakati za kutafuta uhuru wa Tanganyika. Lakini tarehe 7 hiyo hiyo ina maana kubwa sana kwa sababu tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2000 ndio tena jumuiya yetu Afrika Mashariki ambayo ilikuwa imekufa ilifufuliwa upya. Lakini tarehe 7 mwezi Julai ni siku ya 7/7. Kwa hiyo kwa kweli ni tarehe ambayo ni nzuri na nadhani tutaitumia vizuri vile vile katika kufanya biashara. Kiswahili sasa kitumike katika kufanya biashara na Watanzania tujivunie na tusiwe na uoga wote. Lugha yetu sasa hivi inatambulika, ni lugha kubwa, inajulikana na tunakwenda huko, na baadaye tunategemea kabisa lugha hii sasa itakuwa ni lugha ambayo inaweza kutumika vile vile rasmi katika Umoja wa Mataifa. Nashukuru sana.
Tunashukuru pia Mheshimiwa Balozi, asante. Hakika umetupa ufafanuzi mkubwa na tumeona jitihada kubwa ambazo mmezifanya. Na wale Simlaga nimeona ameposti mahali anasema Dr. Hans useme ushiriki wa Tanzania katika hili.
Na nafikiri ni jambo zuri mtazamaji wetu pia afahamu ushiriki wa Tanzania katika hilo.
Bila shaka balozi ameshajibu. Yeah.
Na nafikiri Victor, ni vema hili likaelezwa kwenye mitandao, kwenye tovuti, kwa sababu isije tena tukapata nadharia nyingi za kueleza hii.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia kama Kiingereza tarehe 23 Aprili wameeleza kabisa kwamba hii ni kumbukumbu ya aliyekuwa mwandishi wa mashairi mashuhuri sana ya Kiingereza Shakespeare, kwamba alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1564 na akafariki hiyo hiyo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1616.
Kwa hizi unachotaka kusema hizi tarehe zina mantiki zake.
Zina mantiki na unasema ukigoogle unaona hizo taarifa. Basi na hilo pia liwekwe vizuri, ili tusiwe baadaye huyu anasema hiki na huyu anasema hiki.
Mimi natamani ziandikwe makala, watu waandike matini, ikiwezekana watu waandike vitabu, kwa nini tarehe hii, na ikiwezekana itangazwe kadri inavyowezekana ili watu waweze kujua.
Na watu hawachelewe kupotosha haya mambo.
Naam, naam. Kabisa kabisa.
Maana kila mtu ana shughuli yake kwenye mitandao siku hizi, bahati mbaya ana kila mwenye uwezo wa kuposti chochote anaposti, ana uhuru wa kusema.
Ana uhuru wa kusema. Tunatamani kufahamu hiyo ushiriki wa Tanzania katika kuifanya hii tarehe 7 mwezi Julai kuwa ndio siku ya Kiswahili.
Kwanza nafikiri kama alivyosema Victor, Mheshimiwa Balozi ameeleza vizuri kwamba kwanza ile andiko ukiliangalia lenyewe limeandikwa ni pendekezo kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Hapo tu, yani kwa watu ambao wanaangalia ile andiko ambalo linasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, andiko leo linajieleza kwamba tarehe 7, kwanza andiko lenyewe limewasilishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na usuli pamoja na mengi kuelezwa pale, lakini kuna maelezo marefu sana ambayo ameeleza Mheshimiwa Balozi kwamba hiyo tarehe ndo Mwalimu alitumia Kiswahili kama lugha ya kuwaunganisha, na hata hao wanaozungumza wengine hawaikwepi hiyo. Wanasema kwamba tarehe 7 lazima uhusishe na Mwalimu Nyerere. Sasa ukihusisha na Mwalimu Nyerere unaizungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya Muungano wa Tanzania.
Na lakini pia tarehe 7 hiyo hiyo ameelezea pia Mheshimiwa Balozi hata ule muungano wa Afrika Mashariki pia umeanza tarehe 7. Kwa hiyo kwetu sisi tarehe 7 na hiyo 7-7 yenyewe, kwa sababu 7-7 ni siku ya biashara, lakini ya Tanzania. Sio kwamba ni ya dunia, ni ya Tanzania, lakini tunaita watu sehemu mbalimbali duniani, ambao sasa ni fursa sasa kwa sisi kama nchi kuitumia fursa hiyo kwa ajili sasa ya diplomasia ya kiuchumi. Maana kwamba kama mlivyosema mwanzoni hapa, tunafikia mwaka huu tufanye kitu kikubwa sana kama taifa. Kwenye maonesho ya Sabasaba tumezungumzia kubidhaisha Kiswahili. Sasa ndio wakati sasa kuiweka bidhaa ya Kiswahili pale Sabasaba na tukauze dunia nzima. Na ndio wakati wa kusema bwana, yoyote anayekuja kwenye Sabasaba, atoke China, atoke nchi yoyote ile, akija hapa bidhaa zake awe na maelezo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sababu ndio siku ya tarehe 7 ni siku ya Kiswahili na ni siku ya biashara ya kimataifa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni dhana ambayo hauwezi kuikwepesha na Tanzania. Lakini pia ukiangalia hoja zinazoelezwa pale, kwa mtu ambaye anaiangalia, unaona kabisa hapa, yani haya, huu usuli mbona ni wa Kitanzania huu ulivyoelezwa hapa. Wapo Watanzania ambao walifika kule na wakawasilisha mapendekezo haya kina Profesa Mutembei mwaka 2020. Kwa hiyo ni mtiririko ambao haujaanzia leo kutangazwa kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, ulianza huko nyuma. Lakini kwa watu ambao wanajaribu kufuatilia hata lugha, ukiona ule mtiririko unaoelezwa pale, matukio yanayoelezwa pale, hapa kweli kuna matukio ya Tanzania, na tarehe yenyewe na siku yenyewe ni siku ambayo hauwezi kuikwepesha na Tanzania.
Ina historia
Kabisa.
Naam.
kubwa.
Lakini mimi nafikiri tumpongeze pia balozi jamani, amefanya kazi kubwa sana. Unajua kwenda kushawishi hata kama michakato ilishaanza huko nyuma, lakini mara nyingine mtu ambaye wa mwisho yule anayefanikisha naye nafasi yake inakuwa kubwa sana.
Ni kitu
Haswa?
Na hata jana nilivyomtafuta na hata hivi leo nilivyozungumza naye nikamwambia hebu tafadhali tueleze walau kwa ufupi nini kimetokea, kwa Watanzania wakusikie kwa masikio yao na kwa macho yao wakuone jinsi ambavyo umechangia.
kikubwa sana. Tukikaa na vijana huko kwenye mazungumzo yasiyo rasmi, tungesema balozi tumjenge mnara. Amezungumza Dr. Hans, Dr. Isaya kuhusu kubidhaisha Kiswahili. Tumeona imetambulika kama siku kubwa. Pia tumeona ambavyo nchi nyingi zinafanya jitihada sasa za kuingiza lugha ya Kiswahili kwenye mitaala, kama ni ngazi ya sekondari, kama ni ngazi ya vyuo vikuu. Hapa Watanzania tuitumie vipi hii fursa ya kuhakikisha Kiswahili kinakuwa bidhaa ambayo inaleta tija kwa mtu mmoja mmoja, vile vile kwa taifa? Hapa naona hatuchangamki sana fursa. Dr. Isaya, mnalizungumziaje hili?
Naam, kweli Watanzania tumekuwa si wepesi sana wa kuchangamkia fursa. Na mimi huwa ninapenda kuweka rekodi vizuri, si tu fursa za Kiswahili, fursa nyingine nyingi za kimataifa huwa sisi tunakuwa nyuma, tunazidiwa na nchi jirani na vitu kama hivi. Kwa hiyo labda pengine sasa kwa kuwa Kiswahili kinazidi kupaa, Kiswahili kinazidi kutamalaki duniani kote. Kwa hiyo kwa kutangazwa siku ya Kiswahili, maana Kiswahili sasa si cha Tanzania peke yake, ni cha ulimwengu wote. Na nafikiri sasa ni wakati mwafaka tuchangamkie hizo fursa, fursa za ukalimani, fursa za ufundishaji. Tunapozungumzia sasa, labda pengine mimi nipende tu kuweka rekodi. Unajua watu ambao wanatusikiliza sasa wanadhani kwamba huenda pengine hii ni hatua ya kwanza kubwa Kiswahili kinapiga. La hasha, si hatua ya kwanza. Tukumbuke tu kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inatumika na Umoja wa Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC.
SADC.
Kiswahili hicho kinatumiwa na Umoja wa Afrika. Lakini tunapozungumzia Kiswahili kina wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha kubwa. Sisi tu wa Tanzania ni hiari, mtu Wako, je, nichangamkie hii fursa au nisichangamkie? Kile kinachotuangusha Watanzania wengi, tuna mtazamo hasi sana wa lugha ya Kiswahili. Mathalan tu mimi baada ya kuvaa joho langu la PhD juzi,
Kweli nilikuona juzi. Tuseme kongole tena.
Hongera, kongole.
Asante. Nikaamua kutoa taarifa Twitter. Watu kama watano hivi wameuliza, ina maana unasoma PhD ya Kiswahili? Ina maana unajua yani wanaonyesha ile hisia za kushangaa.
Wanakushangaa.
Yani kwa nini usome ukisomea hiki kitu mpaka kiwango cha shahada ya uzamivu? Unaona? Kwa hiyo sasa huu mtazamo hasi wa Watanzania ambao sisi ndio ni chemichemi yenyewe ya Kiswahili, tusipouondoa
Tutaturudisha nyuma.
hatutaweza kung'amua fursa. Yani hata kama fursa zikiletwa hapa hatutaona kama ni fursa. Naam.
Sawa, na labda tutaendelea baada ya muda mfupi, na niseme kwamba mtazamaji, kama ambavyo tumezungumza, amezungumza vizuri Dr. Hans hapa kwamba Tanzania imeshiriki kikamilifu na jitihada hizi zimekuwa za muda mrefu, lakini pia tumeona hata serikali ya awamu ya tano na sasa hivi serikali ya awamu ya sita, hakika tunaona imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Kiswahili hakiishii hapa Tanzania tu, pia kinaenda kimataifa. Na sasa hebu tumsikilize Balozi Liberata Mulamula wakati akiwasilisha hotuba yake katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru. Aligusia namna ambavyo serikali kwa kiasi gani imekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa lugha ya kitaifa ya mawasiliano mapana, lakini pia lugha ya kimataifa. Na ndoto za baba wa taifa ilikuwa ni siku moja kwamba Kiswahili kitumike Afrika nzima, lakini sasa tunaona hizi ndoto zinatimia zaidi ya pale, na sasa hivi tunaona Kiswahili kinaenda kuwa lugha kubwa, miongoni mwa lugha kubwa kabisa duniani. Ukiona UNESCO wanaitambua siku ya Kiswahili duniani si haba. Waziri, karibu.
Nieleze kwa kifupi kuhusu mafanikio ya Tanzania katika kukuza matumizi ya Kiswahili duniani. Nieleze kwa kifupi kwamba historia inaonyesha kuwa lugha ya Kiswahili imetumika katika harakati za ukombozi na kupigania uhuru katika nchi za ukanda wa Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika ikiwemo Tanzania. Kiswahili pia kinazungumzwa kwa wingi katika nchi zenye uhusiano wa karibu wa kihistoria wa nchi za Afrika Mashariki. Hata hivyo, nchi yetu imekuwa kinara katika matumizi ya lugha hiyo kiasi cha kutambulika kimataifa kama nchi waasisi wa lugha hiyo. Kwa kutambua manufaa ya lugha ya Kiswahili, Tanzania imeendelea kukuza na kueneza matumizi ya lugha hiyo barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kufuatia juhudi hizo, lugha ya Kiswahili sasa inakadiriwa kuwa ya tatu kwa kuwa na watumiaji wengi barani Afrika baada ya Kiingereza na Kiarabu na ya 10 duniani. Na hivi sasa lugha hiyo inatumika katika mikutano mbalimbali kuanzia Umoja wa Afrika, SADC, Afrika Mashariki, na sasa hivi of course tuna redio na televisheni maalum ya Umoja wa Mataifa ambayo ina vipindi vya Kiswahili. Vile vile shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yani UNESCO. Naomba msikie hili. UNESCO hivi juzi imetangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku maalum ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo imeonyesha jinsi gani imeweza kutambua umuhimu wa lugha hii, na balozi zetu duniani katika nchi mbalimbali zimeanzisha matumizi, ushirikiano wa matumizi ya Kiswahili na serikali na wananchi walioko huko. Kwa mfano kama Korea imeambiwa kwamba imefanikisha kufundisha jumla ya wanafunzi 150 ambao ni raia wa nchi hiyo wamefundishwa Kiswahili. Lakini pia serikali imesaini makubaliano ya ushirikiano katika matumizi ya Kiswahili na serikali za Afrika Kusini, Namibia, Ethiopia na Misri.
Nimekupata vizuri Ana.
Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri na hilo ni jukwaa muhimu kwa sababu mawaziri wamekuwa wakitumia kueleza mafanikio ya Tanzania katika miaka 60 ya uhuru. Miongoni mwa mafanikio makubwa ni pamoja na lugha ya Kiswahili ambayo imeunganisha Watanzania kwa muda mrefu, kabila zaidi ya 120 wakiweza wote kuzungumza lugha ya Kiswahili. Tumemsikia Balozi Mulamula hapo. Pengine nikianza na Dr. Hans.
Balozi zetu sasa zina wajibu gani wa kuendelea kukuza lugha ya Kiswahili? Tumeona balozi wa Korea yule mwanamama, lakini pia kuna balozi wa Tanzania nchini Uganda ambako na sisi Wanalulu tulipata fursa ya kwenda. Wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha lugha ya Kiswahili inaendelea kupata mashiko kwenye nchi ambazo wanahudumu kama mabalozi. Hapa watumie vipi hii fursa ya Kiswahili kutangazwa kabisa kwa umuhimu wake na siku yake?
Nafikiri muhimu si tu kusherehekea kwamba tuna tarehe 7 au Tanzania kuanzisha hili, ni mafanikio sasa baada ya hiyo fursa. Mojawapo ambao naona ni muhimu sana ni vituo vya kufundisha Kiswahili. Yaani kila balozi palikuwa panaandiko maandiko huko nyuma ya kuwa na mwambata wa utamaduni, lugha na utamaduni. Yaani kila ubalozi wetu uwe na mtu wa Kiswahili pale. Sababu ni kweli kwamba sio lazima balozi awe pale awe ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Lakini kila balozi ingekuwa na mwambata wa Kiswahili kwenye kila ofisi ya balozi. Maana kazi yake kubwa ingekuwa ni kuchagiza matumizi ya Kiswahili katika zile balozi, lakini pia kufundisha Kiswahili. Unapoitangaza Tanzania katika nchi ya nje, maana unaambia pia kuna lugha ya Kiswahili. Na wangeweza kuwa na mafunzo yale kiasi kwamba watu wote wanakuja Tanzania sasa wanapitia yale mafunzo ili wakija huku tayari wameshajinoa kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini pili, labda machapisho, kutangaza machapisho yetu ambayo tunayo humu Tanzania ili yaweze kwenda huko nje kwenye balozi zetu yakatumie kufundisha. Vijana wetu wengi wanasoma Kiswahili sasa hivi na wanahitimu, wanalalamika wengine hakuna ajira na kadhalika. Hizo ndio fursa ambazo waheshimiwa mabalozi wanaweza kuzitumia na kuonesha ni kwa namna gani sasa Kiswahili kinaweza kufundishwa kwa watu huko. Na ukiangalia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekuwa na haya mafunzo ya Kichina. Wanaofundisha Kichina ni vijana tu wadogo wadogo wako pale. Kwa hiyo hata sisi tungeweza kuwa na wale wahitimu wetu tu wa shahada ya awali ambao wamemaliza, na hata malipo yao kwa kuanzia na kwa sio makubwa sana. Kwa ni mabalozi kuwa na maandiko. Yaani kwa kweli mabalozi wengi wameanza. Karibu kila balozi sasa hivi anazungumzia swala la Kiswahili, swala la Kiswahili. Umeona amezungumzia mheshimiwa balozi, mheshimiwa waziri hapa Misri. Unakuta balozi kule naye ameshaanza jitihada zake. Na sisi kwa mfano tumeanza kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa Afrika wa kusoma Kiswahili. Kwa hiyo balozi ikifanya vile, wale watu wa zile nchi wakaja wakasoma Kiswahili kwetu humu, itakuwa ni fursa sasa ya Kiswahili chetu kuenea kwenye zile nchi. Haiwezekani kila mtu akaenda kufanya hiyo kazi, lakini balozi yeye ni mwakilishi wa pale katika ile nchi.
Mwakilishi wa nani?
Naam.
Labda hana, tumesema tutaibeba ile ajenda ya siku yenyewe ya Kiswahili, lakini nafikiri hii pia ni ya kuibeba hii ya balozi.
Kwa hakika kabisa.
Hakika kufuatilia kila balozi kwamba bwana wewe umeteuliwa na Mheshimiwa Rais kumwakilisha huko.
Umefanya juhudi gani?
Bahati nzuri Rais mwenyewe ni mdau mkubwa wa Kiswahili.
Mkubwa wa Kiswahili. Hata balozi wa Tanzania Nigeria Dr. Benson Bana hivi karibuni ameamua kuibeba hii ajenda kwa hakika kabisa, na hata sisi TBC bila shaka tutapata fursa, na hata Dr.
Kabisa. Kabisa.
Ayubu Rioba alienda kule Nigeria. Kumeanzishwa ushirikiano na shirika la utangazaji la Nigeria pamoja na Tanzania wa kwenda hata kubadilishana uzoefu, lakini ajenda muhimu kabisa ni lugha ya Kiswahili, yani kutangaza kule kwa lugha ya Kiswahili na wao kuja hapa kupata uzoefu na kutangaza kwa lugha ya Kiswahili.
Kabisa kabisa.
Kwa mabalozi wanapambana, japokuwa juhudi zaidi inabidi ziongezeke.
Kabisa. Ziongezeke. Daktari Lupogo, na kuongezea hapa kuhusu mabalozi wetu.
Ni kweli mabalozi inabidi wafanye kazi yao vizuri, kama ambavyo Daktari Hans amesema. Kwa kweli si mabalozi tu, unajua kwa ujumla watu maarufu na mashuhuri wana nafasi kubwa sana ya kulifanya jambo fulani litoke hatua moja kwenda nyingine.
Kabisa kabisa.
Wanasiasa kwa ujumla, wasanii wetu wanapoenda nje wasihusudu sana kuimba nyimbo za lugha nyingine, japo hatuna ugomvi na hizo lugha, lakini basi Kiswahili kipewe kipaumbele.
Wape
Kipaumbele.
Lakini nataka tu niweke rekodi vizuri katika ile tarehe 7 mwezi wa 7.
kipaumbele.
Unajua tarehe 7 mwezi wa 7 pia ndio siku ambayo TAA kulikuwa na mkutano wa chama cha TAA kikaenda kwenye TANU. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba TANU ilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7. Japo kidogo kuna mkanganyiko katika maandiko, lakini nimesoma kitabu ambacho naweza nikakichukulia kama ndo hitimisho ambacho kimehaririwa na Kimambo, History of Tanzania. Kwa hiyo kimeonyesha kabisa kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ndo kulikuwa na mkutano wa TAA wa kuhamia kwenye TANU.
Ndio maana ukifuatilia pia kwa makini sana utagundua kwamba huwezi ukakitenganisha Kiswahili na siasa.
Naam.
Kwa sababu Kiswahili ndicho kilitumiwa na wanasiasa Nakumbuka kuna makala moja niliwahi kutayarisha nyuma huko, nilisoma kwenye kitabu kimoja nadhani kinaitwa Tanzania Zamani. Inaonyesha jinsi ambavyo baba wa taifa wakati anajaribu kuwaunganisha watu wa Tanganyika kipindi hicho, kuna katika baadhi ya makabila alienda alishindwa kuzungumza nao kwa Kiswahili, lakini ilibidi apate wakalimani, na kupitia wakalimani wale wa lugha labda lugha ya Kimasai ama Kinyiramba ama Kingoni, ilimwezesha baba wa taifa kuweza kupitisha ajenda za kisiasa kwa wahusika. Kwa hiyo Kiswahili hakitenganishike na siasa. Na hata uamuzi huu wanasema utashi wa kisiasa mara nyingine ndio unatupeleka kuzuri zaidi wanapokuwa wanasiasa wakiamua jambo alishindikana kabisa.
Na si kwa Tanzania tu, kwa sababu unaona hata katika harakati za ukombozi si wa Tanzania, wa hata nchi nyingine hususan za kusini mwa Afrika. Baba wa Taifa tunafahamu jitihada zake na juhudi zake, ila zipo nchi nyingi ambazo zilipata pia fursa ya watu wake kufahamu Kiswahili kwenye harakati hizo. Kwa mfano hata Msumbiji hapo ukiangalia, ukienda mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, ukiangalia ule mwingiliano na namna ambavyo watu wanatumia Kiswahili, ukienda huku Malawi, yani kwenye harakati zile zile za ukombozi Baba wa Taifa alifanikiwa kuhamishia lugha ya Kiswahili katika mataifa mengine pia.
Kalipita mle mle. Sawa. Ana, pia nikwambie kwamba uamuzi huu umepokelewa vizuri na wadau mbalimbali, na kama unavyokumbuka juma lililopita tumefanya mahojiano na watu wengi. Basi kwa sasa hivi tumsikilize tu kwa ufupi sana Profesa Koro jinsi alivyolipokea, maanake ni mdau wa Kiswahili, ameanza kuandika kuhusu Kiswahili na elimu kwa muda mrefu.
Mdau mkubwa. Yeye amebobea katika maeneo mengine kwa maana ya utaalamu wake, ila ni mdau mkubwa wa lugha ya Kiswahili.
Ndio, mdau mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili.
Hata na Engineer Stella Manyanya, yeye ni mhandisi lakini anapenda sana Kiswahili.
Kabisa kabisa. Hata Profesa Adolf Mkenda ni mdau mzuri, aliniambia kwamba aliwahi kuandika mashairi huko zamani, lakini yeye ni yuko kwenye fani nyingine tofauti.
Mkubwa wa Kiswahili.
Basi tumsikize Profesa Akoro, alafu kisha tutarejea kuendelea na mjadala.
Kwa nafasi yangu nimefurahi kwamba hiki chombo cha kimataifa imetambua Kiswahili na kuipa siku yake, na ni jambo jema. Kukua kwa Kiswahili kunategemea sisi wenye Kiswahili, na hapa ninazungumza Watanzania wote, Afrika Mashariki wote, tutafanya nini kuichukua hii siku na kuendeleza Kiswahili kwa maana ya kuitumia katika nyanja mbalimbali. Wadau wanapaswa kuandaa mada mbalimbali, wanapaswa kuandaa michezo mbalimbali, ni kazi mbalimbali ambazo zimeandikwa kwa Kiswahili au zitaelezwa, zitasimuliwa kwa lugha ya Kiswahili ili kuwafikia wanaozungumza lugha hii mahali popote walipo duniani.
Napata Profesa ameniwezesha hapa kupata swali la msingi sana kwamba ndio siku hii imeshawadia, na mara nyingine unajua unapokuwa umepata kitu unaweza ukajikuta unasherekea mpaka unafika mahali sasa kumbe huna mkakati wa namna gani ya kuendeleza hicho kitu, ukaishia kufurahi na baadaye ikaishia hapo, kusiwe na tija.
Na kusiwe na tija vile vile.
Sasa labda tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba hii siku tayari, kama sasa tulikuwa tunasema tulikuwa tunalilia uwembe tunao, ama kitu chochote tunakililia sasa tayari tunacho.
Na isije kama mataifa mengine yakatumia zaidi hiyo fursa.
Kakuta baadaye fursa hii ikawa ni ya wengine tofauti.
Dr. Isaya, tumejipanga vya kutosha ama nini tunapaswa kufanya?
Tumeona hapa.
Ni kweli, kwanza tukisema tumejipanga vya kutosha tunaweza tukajidanganya. Sema tunabidi tujipange vya kutosha, kwa sababu mimi ninaona kwamba Tanzania kuna fursa nyingi za Kiswahili hatujazitumia. Isipokuwa kinachotokea sasa, Dr. Hansi ni shahidi, mataifa mengine wao wako mstari wa mbele sana kukisaka Kiswahili. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mataifa mbalimbali yanakuja kusoma Kiswahili, wa China, wa nani. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tukilala, Kiswahili hiki, hizi fursa zitadakwa na watu wengine. Labda pengine sasa ni kukaa chini na kusuka hiyo mikakati. Kwanza ni namna gani tunaweza kuzitumia fursa za Kiswahili, tunazichangamkia vipi? Na kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa, kama ambavyo mwanzo nimesema, ni kuondoa huo mtazamo hasi kwanza. Tusipoondoa huo mtazamo hasi ambao tunao kwa Kiswahili, Hatutaweza kupanga mkakati wote, kwa sababu sasa hivi kimetangazwa Kiswahili kama kimepewa siku yake, bado wengine unaweza kuona kwamba hili ni jambo gani, mbona watu
Au wengine wakalichukulia, vijana wanasema wakalichukulia poa.
Unaona? Kwa hiyo tuondoe kwanza hizo, tuondoe kwanza huo mtazamo hasi, tuwe na mtazamo chanya kwa Kiswahili.
Sasa
Sababu watu wanakihusudu sana Kiingereza. Ukiangalia hata mitandaoni mtu akikosea kidogo Kiingereza hakuna ni tatizo, na lazima utamtangaza, utasema, lakini kosea Kiswahili hakuna anayehangaika.
Hakuna hata anayegundua pengine kwamba hapa kuna makosa kisarufi.
Kwa hiyo tuanze kukiheshimu na kukitukuza Kiswahili chetu kwanza.
Henry Mbilinyi anasema ni kwa sababu watu hawajui Kiswahili. Nimepata pia ujumbe kutoka kwa Tausi Omari, anatupongeza, anasema kipindi kizuri na anaunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea zaidi duniani. Tuna muda unatutupa mkono. Kwa ufupi sana daktari, tumejipanga vya kutosha, hasa tukiwalenga ninyi ambao ndio mnaweza mkatuletea mikakati mizuri zaidi.
Kama alivyosema daktari, tunaanza kujipanga sababu kwanza nimepitishwa sasa hivi, lakini pia kunahitaji kuwekeza. Ili tuweze kupata fedha lazima tuwekeze fedha. Tuwekeze fedha na akili zetu. Na nimetoa mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeamua kutoa ufadhili kwa wanafunzi wanaosoma Kiswahili shahada ya umahiri kutoka nchi za Afrika. Mwaka jana tumefadhili wanafunzi wa nchi tatu ya Misri, mwaka jana ilikuwa ni Uganda, Rwanda na Ghana. Mwaka huu tuna wanafunzi watano wanalipiwa ada yote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Uje kusoma Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna uwekezaji wa namna hiyo, ni uwekezaji muhimu sana. Lakini vyama vyetu sasa vya Kiswahili, hizi ndio fursa ya kujadili mambo gani ya msingi ya kufanya. Tufanye nini? Na tunatambua sisi watu wa Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania cha CHALUFAKITA, tutakuwa na kongamano tarehe 5 kujadili miaka 50, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na maendeleo ya Kiswahili.
Aha. Mbona hamjatuambia?
Nafikiri na hili
Nafanya kimya kimya.
Tutaleta mwaliko rasmi.
mtakuja mwaliko rasmi. Na hili litakuwa sasa ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana kujadiliwa, Kiswahili katika elimu.
Mimi naamini sisi Victor lazima tualikwe. Sisi ni wadau muhimu, waandishi wa habari.
Lazima kabisa kabisa.
Lakini sio tu waandishi wa habari, wana lulu za Kiswahili.
Za Kiswahili. Na mara nyingine
Ni wadau wa Kiswahili.
Hamwezi kukosekana kwanza kongamano,
wao wanashangaa, mimi mara nyingine wajanialika wanakuta tu nipo.
Ana ni kuondoe hofu huyo.
Unajialika mwenyewe.
Upo na mwenyekiti wa hiyo CHALUFAKITA, Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania, lakini mimi pia ni mhariri mkuu.
Najialika mwenyewe. Aha.
Kwa hiyo mpo na uongozi wote hapa, tutawaalikeni.
Aha.
na kwa kuwa ni la kimtandao, hata ukiwa nyumbani, sababu itakuwa ni siku ya Jumapili mchana, ili wenzetu wa nje wa ughaibuni nao waweze kushiriki kwenye huo mjadala.
Au sio? Utashiriki. Sasa shida mjitangazi, watu hatujui.
Utalipata, usio na wasiwasi, utalipata.
Tutalipata. Sawa.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa TBC1, kuna wakati pia tunasema wasanii wanatusaidia sana katika hizi jitihada za kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa kifupi tupate burudani ya muziki unaohusu lugha ya Kiswahili na kisha tutarejea hapa kwa ajili ya kufunga kipindi chetu.
Prince Touches.
Asante Mungu, Tanzania tumepewa Kiswahili, oh, Kiswahili na uongozi bora Mama Samia na Mwinyi. Tanzania, Tanzania. Vyombo vya habari Tanzania vinakuza Kiswahili. Oh, wageni toka nje kuja ndani wanakuza Kiswahili. Oh, barani Afrika ndipo ilipo Tanzania. Kiswahili. BAKIZA na BAKITA bila wao si hatuna Kiswahili. Tumeamua, tumepania kukikuza Kiswahili kije kifike mbali. Sisi kwa pamoja tunayonia kusambaza Kiswahili Afrika na dunia yote. Kuza, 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 kuza Kiswahili. Nawe mama, kuza, kuza, nawe baba, kuza, kuza, nawe kijana, kuza, kuza, kuza Kiswahili. Kwenye utalii wa ndani na wageni wa nje wanatumia Kiswahili.
Mahakamani na vikao vya bunge, kote ni Kiswahili. Kiswahili chatuunganisha, Kiswahili chatutambulisha, ni utambulisho wetu Tanzania. Pia kinatuweka pamoja, tena kinadumisha umoja, ni amani yetu. Tumeamua, tumepania kukikuza Kiswahili kije kifike mbali. Sisi kwa pamoja tunayo nia kusambaza Kiswahili Afrika na dunia yote. Wabunge, mawaziri, walimu mashuleni, wanafunzi darasani, mama ntilie, boda boda, biashara masokoni, wote mliopo makazini, kuza kuza Tanzania bara visiwani, Afrika Mashariki, kuza kuza, BAKITA BAKIZA, CHAWAKITA CHAWAKAMA, wanahabari wote, kuza Kiswahili.
Shomi huyo anasema kuza Kiswahili. Naona Shomi umeniletea matatizo hapa. Ana anauliza kwa nini hayupo kwenye wimbo.
Mbona picha yangu haipo? Lakini wadau kama hawa ni muhimu sana kuwatambua, na hata sisi tukiadhimisha hiyo siku ya Kiswahili nadhani muhimu watu kama hawa waje.
Sana. Kabisa.
Kuna huyu, kuna Tuladega Tweve pia.
Tukawatambua. Huyu kijana mimi nimekutana naye tu Mwanza pale, nilienda kipindi hicho waziri wetu wa habari akiwa Dr. Harrison Mwakyembe, nilienda pale chuo cha St. Augustine nikakutana naye, nikakuta anaimba vizuri sana. Na hata hivi ninavyozungumza naye bado mwanafunzi. Kwa hiyo nikamwambia tengeneza hizi nyimbo niletee. Kwa hiyo aliniletea pia wimbo mwingine, sio huu tu. Kwa hiyo utaona jitihada hizi ni za kuunga mkono.
Kabisa, na inabidi waalikwe watu kama hawa.
Kwa ufupi sana, sekunde 20 Henry Mbilinyi anasema tuna dakika moja tu, atatukata hewani. Kwa ufupi sana daktari, wito wako kwa tuitumieje hii siku?
Watanzania tuache kasumba, tuungane, tunajenga nyumba moja, tusigombee fito.
Sawa sawa.
Kiswahili lugha yetu.
Sawa sawa. Lupogo?
Mawili, moja, Shomi, naomba tuwasiliane tutoe wimbo pamoja kwa sababu mimi pia ni msanii mwenzako.
Wacha.
Unaimba pia Dr. Lupogo.
Ana gani?
Vizuri kabisa.
Japo mimi ni wewe.
Nangani mashairi. Safi.
Namba mbili, Watanzania tutumie vyema fursa za Kiswahili. Tusipozitumia dunia itatumia.
Itatumia na sisi tutabaki pembeni ya dunia. Ana
Mimi unanijua kila siku najinasibu kwamba mimi ni mshititi wa lugha ya Kiswahili
mshititi kabisa kabisa.
Wewe ni mshititi au mwanagenzi?
na najivunia.
Huyu ni mshititi.
Ni vyote, mwanagenzi vile vile ni mshititi kwa sababu mimi ni mdau wa Kiswahili mbali na utangazaji.
Lakini kuna mtu alikuwa anatuambia wanagenzi eti wanakuwa hawajatimia vizuri. Baadaye tutauliza.
Kwa mimi ni mdau mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili. Hili ni jambo la kujivunia, na mimi nina kitu na watu ambao wamesoma, yani kwa maana wana shahada ya kwanza, wana shahada ya umahiri, wana shahada ya uzamivu.
Sawa.
Hawa wana shida, wanahusisha usomi na lugha ya Kiingereza.
Na lugha
Mimi nafikiri sasa ni wakati mwafaka kubadilika sasa.
kubadilika.
Hebu tuhusishe usomi na lugha yetu adhimu ya Kiswahili, kwa sababu hata mimi ni msomi na nataka kusoma shahada ya uzamivu ya Kiswahili, na mimi niwe kama wewe.
Kabisa kabisa. Sawa. Sawa, kwa hiyo usomi na Kiswahili ndio nukuu ya leo ana, si ndio?
Usomi na Kiswahili tujivunie.
Kwamba unataka usiitwe ndugu tena.
Ndio.
Kabisa.
Sasa jamani nimechoka, manake hapa kuna daktari, pale kuna daktari. Jamani, na mimi nitaendelea kuwa ndugu siku zote.
Asante sana Anna Mwaisuke, Kiswahili na usomi. Mtazamaji, hadi kufikia hapo niseme hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tumezungumza kwa upana sana kuhusu siku ya Kiswahili duniani, na sisi tutaendelea kuipigia chapuo siku hii na tutaitangaza na kuitangaza, lakini hatutaishia kutangaza tu, isije hii fursa pia ikawa ya watu wengine, sisi wenyewe tulioianzisha na kuifikisha hapa tusifaidi nayo. Naitwa Victor Elia kwa niaba ya timu nzima ya Lulu za Kiswahili, asante na endelea kufuatilia TBC1. Asanteni sana.
Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.
Je, unajua kuwa mtu mmoja kati ya watu wanne wanaopata maambukizi ya korona hawataonyesha dalili yoyote? Hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa na virusi vya korona na kuwaambukiza wengine bila wewe mwenyewe kujua. Hali hii inaweza kusababisha watu hao wengine kuugua na hata kupoteza maisha. Hivyo bado ni muhimu kuendelea kuzingatia njia za tahadhari na kinga, ikiwa ni pamoja na umbali wa mita 1 au zaidi kati yako na mtu mwingine, kuvaa barakoa, kuepuka misongamano isiyo ya lazima, na pia kufupisha muda wa kukaa kwenye misongamano, kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya, na kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono. Na endapo una umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, nenda kapate chanjo ya korona. Chanjo hii ni hiari. Kwa taarifa na elimu zaidi, piga simu bure kwenda nambari 199 Afya Call Center. Jikinge, wakinge wengine. Korona inazuilika.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Nchi yako, maendeleo yako.
Kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe. Tuna wimbi kubwa la watoto wanataka madarasa kuingia sekondari. Hakuna wa kutujengea, ni sisi wenyewe. Tunakwenda kujenga madarasa zaidi ya 500.